Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa, siku ya Jumatatu, Blue Monday, tarehe ni 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikuletee magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Siku njema kabisa hii hapa ya Jumatatu. Moja kwa moja mimi nisikupotezee wakati, nianze kuku davanua kukuchambulia taratibu magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji. Kama kawaida tunaanza na gazeti la michezo, ni Mwana Sport ndio anakuwa yuko juu hapa na anakuambia jidanganyeni tu, tuwaumize. Vita ya top 4 EPL sio ya kitoto. Shangwe zote sasa za hamia Lindi pamoja na Kagera. Kagere ni saa anakuambia huyo ni Onzima ndani Kariakoo, bei ya waibua mafaza. Yanga mpo kule Kagera mjipange. Anakuambia Shibobo ndo bas tena Simba. Pia anakuambia kesho Jumanne ni Arsenal pamoja na Leicester City, ni saa 4:15 usiku. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakuambia Chelsea washindwe tu wenyewe sasa kwa Havertz. Anakuambia Klopp balaa, kumbe Van Dijk alizitosa Manchester City pamoja na Chelsea. Nilikuwa nafasi ya kwenda Chelsea au Man City, lakini niliangalia historia zao. Umeona gazeti hili la Mwana Sport linatuambia hivyo. Twende katika gazeti la Mtanzania, wanakuambia vikumbo waliopewa tano bora urais huko Zanzibar. Anakuambia timu za upande zaanza kutua Dodoma, kushawishi wajumbe wa neki. Maalim Seif kuchukua fomu asubiri mgombea CCM. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo habari. Anakuambia Kitila aeleza Profesa Mbwete alivyotafiti sekta ya maji. Mamia ya wananchi wa mwaga Dr. Kuzikwa Mbeya. Pia nakuambia walioteuliwa na JPM kuapishwa Chamwino leo hii Jumatatu. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Irene Uwoya waijia juu wanaomsema vibaya, awaijia juu wanaomsema vibaya. Simba na Yanga za kwa visiki. Anakwambia Msuva afunguka kusaini mkataba mfupi huko Difaa. Gazeti la Habari Leo wanakuambia hati za ardhi miaka 33 kubadilishwa, kasi ya watiania CCM ya pamba moto. Anakuambia Silinde aondoka Chadema na wanachama 350. Maalim Seif kuwania urais mwaka wa 25 sasa. Majaliwa ataka kasi zaidi ujenzi wa bandari ya Karema. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanakuambia Tandahimba City ya fuzu 8 bora, usipime tatu Man United. Anakuambia Ramos azidi kuipaisha Real Madrid. Simba Yanga za banwa mikoani. Twende moja kwa moja katika gazeti la Nipashe, wanatuambia viongozi watano mbaroni madai ya utesaji wananchi. Lissu kurejea nchini mwisho wa mwezi, asema amejipanga kushiriki vikao vya chama vya kujadili kuelekea Oktoba. Pia nakwambia kipato kikwazo wazazi kununulia wanafunzi barakoa. Maalim Seif ajitosa urais huko Zanzibar, ahidi kuleta maendeleo siku 100. Hashim Juma Isa kuchukua fomu Chadema. Katika ukurasa wa nyuma anasema Simba ya inyima usingizi na Mungo, Simba Yanga za banwa, mchuano mkali waendelea katika vita ya kujinasua na janga la kushuka daraja. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa la Majira. Pia wanakuambia Lipumba amsimamisha kazi naibu katibu mkuu CUF huko Zanzibar. Serikali ya onya wanaoingiza nchini wahamiaji haramu. Mchango wa NMB kwa maendeleo ya nchi waikosha serikali. Mgeja sioni chama cha kushinda CCM 2020. Mambo ya kuivusha salama CCM Zanzibar yaanikwa. Ni katika mchakato wa kumpata mgombea urais Dodoma, kumnadi siri za kupata kura za Pemba za wekwa hadharani. Mafisadi wazidi kunyoshewa kidole. Magufuli aendelea kufanya uteuzi, polisi waua jambazi jaribio la wizi benki.
Ukurasa wa nyuma anakuambia Simba Yanga zashindwa kutamba ugenini, tambo za tishishimbi za wapa mzuka mashabiki wa Yanga. Twende katika gazeti la Mwananchi wanakuambia umati wa mwaga Profesa Mbwete Ngelu huko Kasaka kuzikwa kichifu. Pia nakuambia nani ni nani uchaguzi wa rais huko Zanzibar. Ni wiki ya uamuzi mzito CCM, vikao vya kitaifa kupitisha wagombea urais wa Zanzibar pamoja na muungano. Selfu mkazo kulinda kura, bodi ya nyama kukagua mabucha, Rwanda kufungua anga lake Agosti, Magufuli ateua tena dedi mpya na DC Mvomero. Katika ukurasa wa nyuma nakuambia komando atoboa siri cheka kujifua mlimani, Simba Yanga za banwa ugenini. Gazeti la Jamvi la Habari wao wanakuambia kumekucha bandari ya Karema, waziri mkuu aweka jiwe la msingi ujenzi wa bandari kubwa ziwa Tanganyika, ni ile itakayounganisha Tanzania na DRC bila kupitia nchi nyingine, amwagiza mkandarasi kujenga usiku na mchana. Magufuli alivyofanya makubwa huko Kilombero, Abubakar Asenga asema anajiona ana deni la kuwalipa wazee wake, atangaza nia ya kugombea ubunge jimbo la Kilombero kwa tiketi ya CCM, akiamini atamsaidia Rais Magufuli kusimamia miradi ya kimkakati. Kipenga uchaguzi mkuu 2020, kutana na watiania na wapiga kura wako hapo katika Jamvi la Habari, unaweza kukuta hao. Katika gazeti la Uhuru wanakuambia JPM ateua mkuu wa wilaya mwingine Mvomero. Pia anakuambia Mangula ataja adhabu 8 kwa wacheza rafu CCM, ni katika mchakato kuwapata wagombea nafasi ya ubunge, uwakilishi wa udiwani, imo ya kukatwa jina la mtia nia hata kama amewacha mbali wenzake katika maoni. Pia anakuambia Majaliwa azindua bandari muhimu ziwa Tanganyika. Ukurasa nyuma anatuambia hapa Simba Yanga Sport Club zatolewa jasho, pongezi timu hiyo Msimbazi imetoa ubingwa kwa msimu mitatu mfululizo. Maombi ya mkosha Rais Magufuli, fashion ya nywele fupi, habari ya mjini kwa sasa. Gazeti la Jiji wanakuambia polepole aivuruga Chadema huko Tunduma, CCM na JPM hawana upinzani 2020. Huyo ni Mgeja asema JPM njia nyeupe ni kurudi Ikulu 2020 mpaka 2025, adai wapinzani hawana sera, sifa wala vigezo. Avipongeza TLP na UDP kumkubali JPM. Majaliwa azindua bandari ya Kabwe, anakwambia Lukuvi wamiliki ardhi wenye hati miaka 33 waziwishe, labda waziwakilishe. Magazeti haya yanakosea pia. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia James Rodriguez kuelekea England, Simba Yanga hakuna mbabe. Mpenzi mtazamaji, basi haya hapo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatatu Blue Monday tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Kama ndo unaingia leo katika channel hii, neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, wewe libonyeze tu hili neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema.